Swala ni ibada ambayo hutatua matatizo ya Waislamu waliokuwa nayo, kama swala itasaliwa kama alivyotaka Allah na mtume wake, sio hizi swala za leo. Mtu akiwa msikitini utahisi kwamba kuna upupu, watu hawataki kukaa msikitini, watu hawataki kufanya adhkari msikitini, watu hawataki kujibidisha na msikiti. Ndugu yangu Muislam, swala ni ibada isiyokuwa na kutazama shahada yako.
Jaribu kutazama
Jaribu kutazama shahada yako, inakuamrisha nini katika maneno? Inakukataza nini katika maneno? Inakuelekeza wapi? Unapokuwa unasema, linda shahada. Unapokuwa na watu, linda shahada. Shahada kunako ulimi wako ni kutamka maneno mazuri, ni kusema na watu maneno mazuri, ni kuwaelekeza watu, ni kuwashauri watu, ni kuamua wenye kugombana, ni kumsabihi Mwenyezi Mungu, ni kumswalia Mtume, ni kusoma Qur'ani, ni kufanya yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu akiyasikia ataridhia na Mtume akiyasikia ataridhia, kadhalika na wanadamu wenzio utakapoyasema watanufaika kwa ulimi wako na kauli yako.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, Allah muweza wa kila kitu kinachopatikana mbinguni na ardhini. Mwisho uliokuwa mwema kwa wale watakayemjua Allah na wakamuheshimu na wakamtii, na wala hakuna uadui kati ya mwanadamu na Mola wake, kinyume cha yule ambaye aliyedhulumu nafsi yake mwenyewe. Nasema kwa ulimi wangu na kubali ndani ya moyo, apasaye kuabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kinachopatikana mbinguni na ardhini, ambaye makao yake makuu yako mbinguni kunako enzi yake tukufu. Ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote watakaojaliwa kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, karibuni mara nyingine kufuata kipindi chako, kipindi cha Utambue Uislamu, kipindi cha shahada, shahada ambayo ndiyo nguzo ya kwanza inayomuingiza Muislamu ndani ya Uislamu, kama tunavyozungumza kila siku, kwa lengo la wanadamu wazingatie na wafahamu na waelewe. Shahada ndiyo inayomtofautisha Muislamu na kafiri. Shahada ndiyo ufunguo wa kuingia ndani ya Uislamu. Shahada ndicho kibali cha mwanadamu kuanza kupigania pepo na kuitafuta pepo na kujiepusha na moto wa Jahannam, kwa sababu ambaye hakutoa shahada, bila shaka moto kwake ni lazima, atake asitaki. Kinachomuokoa motoni ni mwanadamu kutoa shahada. Shahada ndiyo ufunguo wa mwanadamu kuingia peponi.
Mwanadamu asipotoa shahada, basi aelewe mema yote atakayoyafanya hayana nafasi wala hayana hata uzito wa kusema unaweza ukamwingiza ndani ya pepo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, shahada hiyo ni kutamka na kukubali na kuwekeana mkataba wa mwanadamu na Mola wake, mkataba ambao utakayewafanya waishi chini ya mamlaka na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mkataba huyo unamfanya mwanadamu abadilike kifikra, abadilike kimawazo, abadilike kiutamaduni, abadilike kiibada, abadilike kiutendaji. Kwa hivyo shahada ni ibada ambayo inamfanya mwanadamu mambo yake yote yanabadilika, yanakuwa yanaishi kwa utaratibu. Kama atafanya ibada, anafanya ibada kwa utaratibu wa maelekezo aliyoelekezwa na shahada. Kama ataishi, anaishi kwa maelekezo aliyoelekezwa na shahada. Kama maisha yake na mazingira yanakuwa ni mazingira yaliyokuwa tofauti na wale ambao hawakutoa shahada, na shahada hiyo humbadili mwanadamu tabia na mwenendo na mfumo. Kwa hivyo leo tunasoma tabia ya 12 ya yule mtu ambaye aliyotoa shahada. Yule aliyotoa shahada ana tabia zilizokuwa tofauti na tabia za yule mtu ambaye hakutoa shahada. Yule aliyotoa shahada ana mfumo wa maisha yake tofauti na wengine. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tabia ya 12 ni tabia ya kujiepusha, ya kuepukana na maongezi yasiyo na maana, mazungumzo yasiyokuwa na maana. Maana yake kuna mtu ambaye katika maisha yake yeye anazungumza chochote kile ambacho anachokitaka, cha faida, kisiokuwa na faida, cha maana, kisiokuwa na maana, mradi tu watu wafurahi, au mradi tu wawachekeshe watu, au mradi tu na yeye ajione kwamba amezungumza. Kwa hivyo mfumo wa Uislamu haukubaliani na tabia kama vile hiyo. Uislamu unataka Muislamu yoyote aliyotoa shahada atakapozungumza azungumze maneno ya maana, atakapozungumza azungumze maneno ya faida, atakapozungumza azungumze neno ambalo aliyelisikia atakaa chini afikirie, atazame kwa mapana na marefu, neno hilo limtoe fasi fulani na limpeleke fasi fulani. Na ndiyo maana utaona mitume wa Allah maneno yao yalikuwa mafupi madogo, lakini yana maana kubwa ndefu isiyokuwa na mfano. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, tabia ya 12 ni kuepuka maongezi yasiyo na maana, ni kuepuka maongezi yasiyokuwa na faida. Ndugu Muislam, uliotoa shahada ukaitamka kwa mdomo, ukaikubali ndani ya moyo, ikakaa ndani ya moyo, fuatilia ujue namna ya kuishi na ndugu zako. Fuatilia kipindi hiki ujue namna ya yale utakayoyazungumza, uyapete maneno. Sio kila neno linasemwa, sio kila mtu popote penye atakuwa lazima aseme. Kuna kipindi unaweza ukasema ukajikuta unasema yasiyowezekana, kwa sababu kuna shairi la Kiarabu linasema wakain swamitin laka mu'jabin ziyadatuhu au naksuhu fi takallumin. Watu wangapi ukiwaona wanakustaajabisha, wanene, warefu, wapana au wafupi, lakini ukamilikaji wa mtu ni pindi atakapozungumza. Kwa hivyo mwanadamu anakamilika kwa maneno, mwanadamu anapuuzwa kwa maneno, mwanadamu anajidharaulisha kwa maneno, mwanadamu anajivika na anajipa hadhi kwa maneno. Kuna neno ambalo mtu anaweza akalisema, waliokuwa pale wote wakapiga mikono, wote wakamuheshimu, wote wakamuelewa. Sababu ya nini? Ya neno. Na kuna neno ambalo mwanadamu anaweza akalisema, watu waliokuwa pale wote wakazomea kusikana na neno. Kwa hivyo ukamilikaji wa mwanadamu Heshima ya mwanadamu mara nyingi inatokana na maneno ambayo anayoyasema. Mara nyingi sana watu wanajipuuzia heshima zao. Unajikuta mtu ambaye ikiwa atashindwa kuyaelewa maneno, ikiwa atashindwa kujifahamu, ikiwa atashindwa kufahamu neno la kusema, anaweza akavunja heshima yake, anaweza akajiangusha, anaweza akajiweka chini. Ndugu yangu Muislamu, maongezi au mazungumzo yasiyo na maana, yasiyo na faida, yale ambayo yasiyoleta manufaa yoyote ndani ya jamii, aidha yakaleta kheri yoyote ndani ya jamii isipokuwa hasara tu, mazungumzo hayo yamepigwa marufuku katika Uislamu ambao tulioletewa na Mwenyezi Mungu na ukafunzwa na kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mazungumzo yoyote yasiyokuwa na maana au mazungumzo yoyote yasiyokuwa na kheri yakawa ni mazungumzo tu yanayozungumzwa, mara nyingi mazungumzo hayo huleta hasara. Mazungumzo yasiyokuwa na faida ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya na kuelekezana na kuwashauri watu, hayo mazungumzo mara nyingi huleta hasara tu, kwa sababu maneno ni mawili. Maneno yakiwa mazuri yataleta faida, maneno yakiwa mabaya yataleta hasara. Maneno yakiwa ya ukweli yataleta faida, maneno yakiwa ya uongo yataleta hasara. Kwa hivyo neno lolote lisiokuwa la ukweli, neno lolote lisiokuwa na maana, neno lolote lisiokuwa la kheri, neno kinyume chake ni neno ambalo litakaloleta hasara, ima hasara kwa aliyezungumza au kwa waliosikia au kwa jamii nzima. Na mazungumzo hayo yasiyokuwa na kheri, yasiyokuwa na maana, yasiyokuwa na faida, mara nyingi sana yapo katika kupiga soga. Unajikuta watu wanakaa chini, watu wanakusanyika, wanaanza kuzungumza habari zisizoeleweka, zisizofaa. Mara nyingi utakapoviona vikao kama vile hivyo, kama wewe ni Muislamu uliotoa shahada, bora zaidi sana epukana na vikao kama vile hivyo, vikao ambavyo watu wanakaa kupiga tu soga. Mfano, wakina mama wanakusanyika sehemu moja, wanaleta habari za huku na huku, au wakina baba wanakusanyika sehemu moja, wawili, watatu, wanne, watano, wanaleta habari za huku na huku. Katika hizo habari mara nyingi hupatikana maneno yasiyokuwa na faida, maneno yasiyokuwa na maana, maneno yasiyokuwa na kheri. Mara nyingi maneno hayo hupatikana katika vikao vya kuleta habari ambazo zisizoeleweka. Mbili, maneno kama vile hayo hupatikana katika kupiga porojo. Kupiga porojo. Watu wanakaa wanapiga porojo, watu wanakaa wanaleta leta maneno, maneno, wachekeshana chekeshane, walete habari za huku na huku. Mara nyingi sana katika porojo hizo huzuka ndani yake maneno ambayo yasiyokuwa na maana, yasiyokuwa na faida, yasiyokuwa na kheri. Jambo la tatu, maneno kama vile hayo na mazungumzo kama vile hayo hupatikana kile kipindi watu wanapiga hadithi za pauka pakawa, zile hadithi ambazo hazieleweki, hadithi za Abunwasi, za tembo na sura na chungwa. Mtu analeta leta maneno maneno. Mara nyingi sana sehemu hiyo huleta mambo ambayo yasiyokuwa na faida. Fasi ya nne, ndugu yangu Muislamu, watu kukaa kuanza kutaniana taniana na kubishana bishana mambo ambayo hakuna maelekezo wala hakuna katazo wala hakuna amri. Ile sehemu ya kutaniana sana, watu wanataniana mpaka wanaruka mipaka.
Uislamu haujakataza kutania, lakini kutania kwenyewe kuwe ni kukutania kwa kuheshimu mipaka, kujua mwanzo wangu uko hapa na mwisho wangu uko hapa. Huyu nayemtania umri wake, je, yuko sawasawa na baba? Yuko sawasawa na mama? Yuko sawasawa na kaka yangu? Sio kwenda tu kiholela tu, madamu mnakaa sehemu moja, utani unakuja, haujui mkubwa ni nani wala mdogo ni nani. Mara nyingi watu wanaposhindwa kujitambua katika vikao ambavyo watu wanakaa, mara nyingi yanayotokea ni maneno mabaya, ni maneno ya kashfa, ni maneno ya dharau na maneno yasiyokuwa na faida. Vikao vya kubishana, watu wanakaa masaa mawili matatu, wako wanabishana, huyu sikubali, huyu nakubali, huyu ni sawa, huyu si sawa, huyu amefanya, huyu hakufanya. Inakuwa mikokotano. Mara nyingi sana hapo hutokea maneno yasiyokuwa na maana, maneno yasiyokuwa na faida, maneno yasiyokuwa na kheri, na kinyume chake utakuta ni maneno ya hasara, ya kuchukizana, ya kebehi, mpaka inafikia nafsi za watu zinachukia, zinauma sababu ya maneno kama vile hayo. Ndugu yangu Muislamu, na mengine mengi ambayo yanakwenda yanapatikana katika mazungumzo ya aina hii, mazungumzo ambayo yasiyokuwa na faida. Kwa hivyo watu wanapokaa katika sehemu ambazo hamna faida, watu hawazungumzi Qur'ani, watu hawaelekezani ndani ya Qur'ani, watu hawakatazani ndani ya Qur'ani, watu hawazungumzi maisha, watu hawazungumzi namna ya kuepukana na umaskini, kwa sababu Uislamu ni dini nataka watu wafanye kazi, watu waelekezane, watu washauriane, waongozane katika mazuri. Sasa vikao kama vile hivyo vinapokosekana na panapokuwa vikao ambavyo havielewi haya tunayoyazungumza, mara nyingi sana hupelekea watu kusengenya, hupelekea watu kusema uongo, hupelekea watu kuteta, hupelekea watu kufitiniana, hupelekea watu kugombana na kupoteza muda. Mara nyingi sana hutokea mambo kama vile hayo. Watu wanakaa tu wanapoteza muda, na wakati tunajua kwamba asilimali ya mwanadamu, uchumi namba moja mwanadamu ni wakati. Ukiujua wakati, basi elewa kwamba wakati utakusaidia kukupeleka peponi kama utautumia vizuri, au ukusaidie kukupeleka motoni kama utautumia vibaya. Allah tabaraka wa taala anasema, wal asri innal insana lafi khusri. Wal asri ni wakati, na apa kwa wakati, wal asri innal insana lafi khusri, hakika mwanadamu atakuwa ndani ya hasara, yuko ndani ya hasara, mwanadamu yuko ndani ya hasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa yule ambaye aliyeamini akajitambua akaelewa wakati, kwa sababu wakati una ncha mbili. Wakati ukiutumia vizuri utakukatia barabara ya kwenda peponi, wakati ukiutumia vibaya utakukatia barabara ya kwenda motoni. Wakati ukiujua wakati, ukajilinda kuteta, ukajilinda kusengenya, ukajilinda uongo, ukajilinda yasiyofaa, kinyume chake ukaamrisha mema, ukaamrisha mazuri, ukaamrisha watu wasome Qur'ani, watu waisome dini yao, waitambue dini yao, wamjue Allah, wamjue mtume na wampe haki zake. Basi kwa hiyo utajikuta kwamba ule wakati utakuwa unatembea na mwisho utakupeleka ndani ya pepo, kwa sababu ulijua vyema namna ya kutumia wakati. Lakini kama wakati wako utautumia vibaya, basi elewa ndugu yangu, moja kwa moja usipotanabahi na ukajitambua mapema ukajirudi, ukifa katika hali kama vile hiyo, wakati utakupeleka sehemu mbaya ya motoni. Mwenyezi Mungu atukinge na moto, kwa sababu kama utateta, utateta kwenye wakati. Kama utasengenya, utasengenya kwenye wakati. Kama utaiba, utaiba kwenye wakati. Kama utazini, utazini kwenye wakati. Kama utaacha kuswali, utaacha kusali kwenye wakati. Na kinyume chake, ukisema ukweli ni ndani ya wakati. Ukiamrisha mema ni ndani ya wakati, ukisoma Qur'ani ni ndani ya wakati. Kwa hivyo wakati ni chombo ambacho ukikitumikisha vizuri Utapata mazuri, ukikitumikisha vibaya utapata mabaya. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, watu wengi wanapuuza wakati, hawatambui kwamba wakati ndiyo asilimali katika maisha ya mwanadamu. Unamkuta mwanadamu wanakaa vijiweni, wanakaa sehemu ya kuzungumza masaa mawili, masaa matatu, ni porojo, ni uongo, ni kusengenya, ni kufitinishana, ni kugombanisha watu, mambo kadhalika. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tumuokope Allah tabaraka wa taala. Yule ambaye aliyotoa shahada na sehemu za kukaa anaelekezwa na dini, anafahamishwa sehemu hii inafaa wewe kukaa kama uko mwanaume au mwanamke au kijana, na sehemu hii haifai wewe kwa kulinda shahada. Ndugu yangu Muislamu, tatizo sio kutoa shahada, tatizo ni kulinda shahada. Utakaposhindwa kujitambua, shahada yako unaweza ukaipoteza, ukabakia na jina la Uislamu, ukabaki na kumbukumbu kama wewe uliwahi kuwa Muislamu, kumbe siku nyingi umekwisha toka ndani ya Uislamu. Kutoka ndani ya Uislamu, kuna wale wanatoka ndani ya Uislamu kwa maneno, na watu wanaingia ndani ya Uislamu kwa maneno. Kuna watu wanatoka ndani ya Uislamu kwa vitendo. Kitendo ambacho anachokifanya kinamsababishia yeye kutoka ndani ya Uislamu. Na ndio maana ndugu yangu Muislam, Sheikhul Islam Muhammad Abdul Wahhab kuna mambo 10 aliyoyaweka akasema nawaqidul Islam, mambo 10 ambayo yanayovunja Uislamu. Ukiwa na moja katika haya mambo 10, maana yake wewe umeutengua Uislamu wako, na ni wajibu kwa kila Muislam aliyotoa shahada ili alinde shahada yake, ajilazimishe haya mambo 10 ayatambue, ayajue. Maana yake aishi makini kila siku, usiku unapoingia ahesabu nafsi yake. Je, katika yale niliyoyatenda hakuna jambo ambalo nimelitenda la kuweza kunitoa ndani ya Uislamu? Hakuna jambo ambalo nimelifanya la kutengua Uislamu wangu? Hivyo ndivyo mtu anaishi Kiislamu. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Allah tabaraka wa taala anatoa sifa za watu wema. Watu wema ni watu gani? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, ni wale watu ambao mara kwa mara wanakuwa ni wenye kumtaja Allah, wanakuwa ni wenye kufanya utafiti kwa Allah, wanakuwa ni wenye kumsifu Allah na kumshukuru Allah. Qiyaman wa qu'udan, hali ya kuwa wamesimama na hali ya kuwa wamekaa chini. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, na wao kila dakika na kila saa fikra zao zote wanafikiri alivyoumba Allah mbingu na ardhi. Kwa nini Allah ameumba mbingu na ardhi? Kwa nini Allah ameumba viliokuwa ndani? Kwa malengo gani na maksudio gani? Wanafikiri. Kisha fikra zao zinapowapeleka huko, wanakuja kupata jibu. Subhanallah, utakasifu ni wake Allah tabaraka wa taala. Ma khalaqta hadha batila, jibu linakuja kwamba vitu vyote hivi havikuumbwa patupu, vina maana, vina malengo, na kila unachokiona duniani kimeumbwa kwa lengo la mwanadamu, kije kumsaidia mwanadamu katika maisha ya kufanya ibada, katika maisha ya kufuata mazuri na kuacha mabaya. Chochote kile unachokiona duniani ni kitu kimeletwa kwa lengo la kukusaidia. Kama pamekuja miti, kama pamekuja ardhi, kama pamekuja mbingu, kama pamekuja jua, pakaja ardhi, pakaja bahari, pakaja misitu, vikaletwa vidudu, wakaletwa watu mukhtalifa aina mbalimbali. Vyote hivi vimeletwa kwa lengo la kukusaidia wewe mwanadamu, kwa sababu katika kumcha Allah kuna njia mbili. Kuna kumcha Allah kwa kutazama vizuri na kumshukuru Allah na kuvifanya vizuri na kuendea vizuri, na kuna kumcha Allah kwa kutazama vibaya Vile vitu vibaya alivyoviharamisha Allah kavikataza, unavitazama. Baada ya kuvitazama unaviingia undani, unajua madhara yake. Baada ya kujua madhara yake unajitenga navyo mbali kwa kuacha vile ambavyo Allah aliyokataza. Ndiyo maana kumcha Allah ni kufuata maamrisho ya Allah na kuacha makatazo ya Allah. Kumcha Allah ni kufanya mazuri na kuacha mabaya. Ndiyo nini? Ndiyo neno kalima la ilaha illa Allah. La ilaha, unakataa maovu yote na mabaya yote na machafu yote na yaliyokemewa. Illa Allah, unafuata utaratibu aliyouweka Allah na yale aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika yale yaliyokatazwa ni mwanadamu kusema hovyo, kusema hovyo. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Yoyote yule ambaye anayemwamini Mwenyezi Mungu na akaiamini siku ya mwisho, ajitahidi katika mazungumzo yake, au anasema maneno ya kheri ya faida, na kama hana maneno ya kheri na kama hana maneno ya faida, bora akae kimya. Huyu ni ushauri wa kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, vikao vingi visiokuwa na faida, vikao vingi vinayoleta mazungumzo aina mbalimbali, mazungumzo ambayo yasiyokuwa na faida, husababisha kwa watu kuwaletea mazito na makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu ambao tunachangia shahada, baba na mama, kaka na dada, na ewe Muislamu na inisikiliza, jua kwamba maneno mazuri yana faida na maneno mabaya yana hasara, na aliyetoa shahada huangalia faida, haangalii hasara. Lolote lililokuwa na faida kwake katika maisha ya duniani na akhera, anajipinda usiku na mchana, alifanya jambo hilo ili apate faida. Na lolote japo litakuwa ni lizuri likawa lina madhara katika maisha ya dunia na maisha ya akhera, basi anajaribu kujitenga nalo mbali ili asiingie ndani ya jangwa la kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Muislamu, Muislamu wa ukweli aliyotoa shahada ya uhakika hana budi kujiepusha na tabia hii ya kusema sema hovyo, tabia hii ya kusema maneno yasiyofaa, tabia ya kuwazungumza watu na kujiingiza kwenye mazungumzo ya upuuzi yasiyofaa. Miongoni mwa sifa za watu wema waliotoa shahada, miongoni na sifa za watu wazuri waliyemkubali Allah, wakamkubali Mtume, wakaukubali Uislamu, ni pamoja na kujiepusha na mambo ya upuuzi, mambo yasiyokuwa na manufaa, vikao vya upuuzi visiokuwa na maana, vikao ambavyo havina faida. Mtu anaamka tangu asubuhi anakwenda kijiweni, anakaa, hakuna anayemsubiria, hakuna miadi na mtu, hakuna lenye yuko anafanya, yeye anakaa tu. Ndugu yangu Muislamu, pasipokuwa kheri pana shari, pasipokuwa mazuri pana mabaya. Kwa hivyo wewe kama utakwenda kwenye kibaraza, utakwenda kwenye vikao visiokuwa na kheri, basi jua kwamba mwisho utapata yaliyokuwa maovu na yaliyokuwa mabaya. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha sana na anatuelekeza na anatuomba tujiepushe na mambo yasiyokuwa na faida, mambo ya upuuzi, vikao vya upuuzi, maneno ya upuuzi yasiyokuwa na jambo la aina yoyote. Allah tabaraka wa taala katika sura ya 23 aya ya kwanza mpaka ya 3, Allah anasema Bismillah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qad aflahal mu'minuna, kwa hakika waumini wa ukweli waliotoa shahada ya ukweli, alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale ambao katika maisha yao walitamka hadharani kinagaubaga, ulimwengu mzima unawasikia, hatuna Allah, hatuna Mungu yoyote isipokuwa Allah, hatuna Mungu yoyote tunayemwabudu isipokuwa Allah. Wakatangaza.
Wa bi Muhammad rasulan, na wakatangaza kuwa Muhammad ndiyo mwalimu wao, ndiye mtume wao, ndiyo kiongozi wao kinagaubaga, wakatangaza hadharani na wala hawakujificha. Wa bil islami dinan, na wakatangaza kuwa Uislamu ndiyo dini yao. Wakaudhihirisha Uislamu wao katika maumbile, wakaudhihirisha Uislamu wao katika maneno, wakaudhihirisha Uislamu wao katika utamaduni, wakaudhihirisha Uislamu wao katika mavazi, wakaudhihirisha Uislamu wao katika ibada. Allah anasema qad aflaha almu'minuna, hawa ndio waaminifu wa ukweli waliofaulu. Subhanallah, Allah tujalia tuweke miongoni mwa wale waliofaulu. Hawa waliofaulu utawajuaje? Utajua kwa sifa zao. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ni wale ambao katika swala zao wanaposimama kumuabudu Allah, wanaposimama mbele ya Allah, khashi'una, wanasimama kwa unyenyekevu, wanamnyenyekea Allah, wanamuelekea Allah, wanakuwa na adabu na heshima na nidhamu katika kutekeleza ibada. Ndugu yangu, baada ya kutoa shahada hakuna ibada iliyokuwa bora kama ibada ya mwanadamu kuswali. Swala ni nguzo kubwa isiyokuwa na mfano. As-salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo inayoimarisha dini. Faman aqamaha, yule atakayesimamisha swala akaisali kwa wakati wake, akaisali kwa utulivu, akaiswali kama alivyotaka Mtume na akafuata maelekezo wa Mtume, faqad aqama din, bila shaka mtu huyu anakuwa amesimamisha Uislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, swala ni ibada isiyokuwa ya kawaida. Swala ni ibada ambayo hutatua matatizo ya Waislamu waliokuwa nayo, kama swala itasaliwa kama alivyotaka Allah na mtume wake. Sio hizi swala za leo. Mtu akiwa msikitini utahisi kwamba kuna upupu, watu hawataki kukaa msikitini, watu hawataki kufanya adhkari msikitini, watu hawataki kujibidisha na msikiti. Ndugu yangu Muislam, swala ni ibada isiyokuwa na mfano. Kwa hivyo watu wema ni wale ambao katika swala zao, maana yake baada ya kutoa shahada kinachofuata ni swala. Maana yake wanatoa shahada kisha wanaswali. Sasa katika swala zao khashiuna, wana tabia ya unyenyekevu. Leo swala mtihani, ndugu yangu Muislam. Swala za leo ni swala utahisi kwamba msikitini kuna upupu, utahisi kwamba msikitini kuna viroboto. Mtu anaswali anataka kikombe cha kahawa, ameanza kuswali kina moto, amalize kuswali kina moto. Leo ndugu yangu Muislam, zile ibada zote alizoziratibu Mtume leo hakuna, leo zimepotea. Waislamu wanaswali wanavyotaka, Waislamu katika swala wanafanya wanavyotaka, hawa wanaleta hivi, hawa wanaleta hivi. Baada ya swala ndio usisemi, watu wamekusha khalifu mtume wa mafunzo ya mtume, watu hawataki tena kumfuata mtume, wenyewe ni kuangalia mwanga wa dunia. Wako tayari waache kuswali lakini wapate pesa. Watu wako tayari swala waififize wapate pesa. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salah wattaba'u shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Aya hii inateremka kwa Bwana Mtume. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, baada ya hao patakuja wengine, patakuja makundi mengine baada ya Mtume. Aya hii inakuja kutabiri ummati Muhammadi katika akhiru zaman. Ebu tazama huyu utabiri, mimi nimo na wewe umo, njoo zama tulizokuwa nazo, watu watapuuza swala, watu watapuuza swala, watafuata matamanio ya nafsi zao, lakini watakutana na adhabu iliyokuwa kubwa. Fawailun lilmusallin, ole wao, adhabu kubwa itawapata wale watu ambao wanaeswali, alladhina hum an salatihim sahun, ambao katika swala zao wanazipuuza, wanaswali wakitaka, wakishiba wanaswali, wakiwa na njaa hawaswali, wakiwa navyo wanaswali, wakiwa hawana wanaswali. Wengine wakiwa navyo hawaswali, vikikosekana waona msala.
Wayattabi'una shahawati, na watu wengine wanaswali kwa kufata matamanio ya nini? Ya nafsi zao. Unamkuta mtu anafuata matamanio ya nafsi yake, anavyotaka yeye ndivyo anavyofanya, anavyotaka yeye, yale anayoyataka yeye anataka yawe hayo katika ibada. Ile kauli swallu kama raaitumuni uswali, ile kauli ya Bwana Mtume swalini kama mlivyoniona mimi na swali, imeshafutika. Sasa kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, waliofaulu ni wale watu wema ambao katika swala zao wananyenyekea. Walladhina hum anil laghwi mu'riduna. Tabia yao nyingine ya pili ni wale ambao katika mambo ya upuuzi yasiyokuwa na vifao, yasiyokuwa na faida, yasiyokuwa na manufaa, vikao visiokuwa na maana, hazungumziwi Mungu, hazungumziwi Mtume, Uislamu hauzungumzwi, maendeleo hayazungumzwi. Vikao kama vile hivi, mu'riduna, wanajiepusha navyo mbali. Katika sifa nyingine Allah tabaraka wa taala akasema, walladhina la yashhaduna zur, watu wema, watu wazuri waliefaulu ni wale ambao katika maisha yao la yashhaduna zura, hawashuhudii mambo ya uongo, hawashuhudii uongo, hawasemi uongo, hawasikilizi uongo. Wakikaa sehemu yoyote ambayo ndani yake panasema uongo, wanatoka. Wakikaa sehemu yoyote ambayo ndani yake watu wanasikiliza uongo, wanatoka. Wakikaa sehemu ambayo panataka kufanyiwa mikataba ya uongo, wanatoka. Walladhina la yashhaduna zur, wale waliofaulu, wale waliotoa shahada za uhakika ni wale ambao katika maisha yao, katika ibada zao, katika mazingira yao, katika utamaduni wao hawashuhudii mambo ya uongo. Na kushuhudia mambo ya uongo ni kama vile haya matatu tumesema: kusema uongo, kusikiliza uongo, kushirikiana na waongo. Wa idha marru billaghwi marru kiraman, na wanapopita sehemu ambayo kuna mambo ya upuuzi, wanapita hali ya kuwa wanasalimika, wanapita hali ya kuwa wanaenda kwa heshima na adabu na nidhamu. Wakiona kwamba hiki kikao hakifai, wanatoka. Sababu ya nini? Ya yale ambayo yanayozungumzwa hapo. Ndugu yangu Muislam, yakulu Rasulu sallallahu alayhi wasallam, na mtume wetu anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote yule ambaye anayemwamini Mwenyezi Mungu na akaiamini siku ya mwisho, faliyakul khairan, basi ajitahidi katika mazungumzo yake na katika kusikia na katika kuishi na watu, awe ni mwenye kusema maneno ya kheri au kusikiliza maneno ya kheri, na kama hakuna maneno ya kheri, afadhali akae kimya au atoke. Ndugu yangu Muislamu, Muislamu wa ukweli anashauriwa daima abaki kimya, akae kimya kama hana jambo lolote la maana la kuzungumza. Ukiona huna la kuzungumza, kaa kimya. Na kama kuzungumza kwako ni dhahabu, kama kuzungumza kwako ni fedha, basi kukaa kimya ni dhahabu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, tabia ya 12 ya mtu ambaye aliyotoa shahada ni yeye kujitahidi katika maisha yake, awe anajiepusha na maneno yasiyofaa, maneno yasiyokuwa na faida, maneno yasiyokuwa na maana, maongezi yasiyokuwa na faida, yasiyokuwa na maana, kuyasema au kuyasikiliza au kuyasapoti au kuyapatia hadhi au kuyapatia nafasi, kuepukana yote na hayo. Atakayefanya hivyo, huyu ndio mfuasi wa Mtume Muhammad, huyu ndio kaukubali Uislamu. Ndugu yangu Muislamu, namuomba Mwenyezi Mungu atusaidie, atupe ulimi wa kumtaja, atuepushe na ulimi wa kusema yale ambayo tusiyoyajua, tusiyoyafahamu, ulimi wa kubuni. Tujue kwamba chochote kile tunachokisema na tunachokitenda Kama hakitokuwa cha halali na kikawa kizuri, kinaweza kutuangamiza duniani na akhera. Tukutane mara nyingine katika kipindi chetu cha shahada, kipindi chetu cha maelekezo ya shahada, na kila mtu atazame shahada yake inamtoa wapi na inampeleka wapi, inamkataza nini na inamuamrisha nini. Mwenyezi Mungu atujalie tu wenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Tunayoyapatia Mwenyezi Mungu atulipe, na tunayokosea Mwenyezi Mungu atusamehe. Tukutane mara nyingine katika TV yetu Rais TV Buyenzi, Nuru ya Uislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.